Leo nilikuwa na moja ya vitu ambavyo nilikuahidi utasikiliza exclusive kutoka kwa Bonge la Nyau. Bonge la Nyau unafahamu kwamba alifanya kazi last year na akawa moja kati ya watu ambao amehit. Na moja kati ya watu ambao anatajwa kama ni mwalimu wake ni Mwalimu Mbazigwa Hassan, unafahamu, ambaye mara nyingi amekuwa akisikika hapa TBC FM. Nafasi ya kuzungumza na mwalimu wake Benjamin Mkapa pale sekondari. Anatuambia anamkumbuka kwa lipi mchizi na kipindi kile ilikuwaje?
Eunice Mganga ni mwalimu Benjamin Mkapa High School, kwa sasa hivi ni makamu mkuu wa shule na pia ni mwalimu wa Kiingereza. Nafundisha English kuanzia form 1, sasa hivi niko nafundisha form 5 na form 6. Nilikuwa pia nafundisha form 1 mpaka form 4.
Wewe umemfundisha Bonge la Nyau unasikia?
Ndio nimemfundisha Bonge la Nyau. Amemaliza hapa 2007. Alikuwa ni mwanafunzi wangu. Yaani kati ya wanafunzi ambao waliondoka nikiwa nawapenda, yeye akiwa mmoja wapo, kwa sababu mwanzoni alinisumbua sana, alikuwa mtukutu. Lakini mimi kama mwalimu na nafasi pia ya mzazi, nikaona kwamba huyu kwa adhabu tunaweza tukawa tunampoteza zaidi. Kwa hiyo nikachukua sasa, nikavaa umama, nikamweka karibu, nikamfanya sasa kama mtoto sasa, sio kama mwanafunzi tena, nikamuonyesha upendo. Kwa ule upendo ambao nilimuonyesha, akaanza kuingia darasani. Kwa hiyo mpaka anamaliza form 4 alikuwa ni kati ya wanafunzi ambao hawajatusumbua tena.
Unakumbuka kitu gani Bonge la Nyau aliwahi kufanya ambacho uliona da, huyu mwanafunzi sasa nitafanyaje?
Kitu ambacho alikuwa anakifanya ilikuwa yani, wakati mwingine unaingia kabla hajabadilika, unaingia darasani yeye hayupo, ameshatoka. Yaani anakuja shuleni alafu haingii darasani.
Du.
Yaani nikaona hii ni age, ni umri ambao bado hajatambua kwamba ni kitu gani anachokuja kukifanya. Lakini kwa kweli kipindi kile alinisumbua sumbua kidogo, kwa sababu unatamani ukiingia darasani wanafunzi wawepo. Unakuta unaingia darasani mwanafunzi hayupo, na yuko shuleni, sio kwamba yuko nyumbani, amekuja yuko shuleni. Sasa sijui alikuwa anachagua masomo kwamba hili nitaingia, hili ni sitaingia, sijajua. Lakini tuligundua kwamba ni umri, tukaona kwamba sisi kama walezi hatuwezi tukamwacha. Mimi kama mlezi siwezi nikamwacha. Kwa hiyo nikakaa nazungumza naye, nikamuonyesha kwamba sasa sihitaji kumpa adhabu, bali nahitaji kuongea naye. Kwa hiyo tukawa marafiki mpaka anamaliza. Alikuwa mwanafunzi mzuri tu. Niligundua kwamba ana kipaji, pamoja na kwamba nilikuwa nafundisha tu Kiingereza, niligundua kwamba ana kipaji, na ndio maana nikawa tamani kuwa naye karibu, kwa sababu nilijua kwamba ni kweli tunatamani watoto wapate hizi division 1, lakini tunaposoma saikolojia, umahiri wa mtu uko katika vitu vingi. Kuna mwingine ni mahiri darasani, anaweza akapata zile AA kwenye chemistry, kwenye English, kwenye nini, lakini pia kuna mwingine ni mahiri katika kazi za mikono. Mwingine ni mahiri kama hivyo unavyoona Bonge la Nyau kwenye kuimba. Kwa hiyo ina maana kwamba yamkini kipindi kile tungekadhana tu na adhabu akakata tamaa, asingefika mahali, inawezekana hata huku shule asingeweza kuperform vizuri, ambapo sasa ingemharibia kabisa. Lakini tuligundua hicho kitu kwamba si lazima apate tu division 1, lakini kama ana kitu ambacho anacho zaidi ya masomo, huyu mtoto tukimweka karibu anaweza kukiendeleza. Kwa upande wangu mimi ninafurahi.
Msikilizaji, hapa ni Benjamin Mkapa High School. Nimekutana na moja ya walimu ambao amemfundisha msanii anaitwa Bonge la Nyau. Tumepiga story kwenye milazo, usiondoke. Nimepata nafasi pia ni kumtafuta Bonge la Nyau na yuko kwenye njia ya simu. Yeye anazungumziaje maisha yake wakati yuko shule, lakini pia anatusanua ilikuwaje.
Sasa kipindi ambacho nimeenda kusoma mimi Benjamin Mkapa, maanake niliingia pale form 1 2005. Na kipindi hicho sasa ndo nimeanza harakati za mambo ya muziki, niko na Dully Sykes kipindi ni Sifa Camp ile, unajua. Alafu ndo kipindi hicho hicho pia nimeanza kuonekana kwenye video ya Sugar Mami ambayo ilikuwa Mac B, Dully Sykes. So shuleni nilikuwa ni mtu maarufu ikiwa na age ndogo kabisa, umeelewa?
Kwa miaka hiyo kuonekana kwenye video za muziki ya Bongo Flava ilikuwa yani kitu kigumu, yani kitu cha nadra, mpaka walimu wenyewe walikuwa wananishangaa. Kwa hiyo sikuwa mtukutu, lakini nilikuwa ni mtu ambaye yani ni mtu ambaye machachari, mashuhuri na nini hivi.
Kitu gani unakumbuka hasa walimu walichangia kuhakikisha kwamba wewe elimu yako inakamilika sawa sawa?
Walimu wanapenda kwanza watu wa hivyo, kwa sababu nisidanganye, yani kwa kwangu wa hivyo sio kwamba walimu walinichukia, no, walikuwa wananipenda na ilinifanya kwamba hata nisipofika shule, yani kesho nikija nitaulizwa wewe kwa nini ungekuja shule. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kimenisaidia kwa sababu nilikuwa na mzaa mwingi, lakini walimu nao wakawa wako makini sana na mimi. Kwa hiyo ilinisaidia ikanifanikisha mpaka nikaweza kumaliza shule vizuri bila ya tatizo lolote.
Ngoma yako ya kwanza kuitoa wakati uko shule au ulikuwa umeshamaliza shule?
Kwa sababu baada ya kusoma hapo nilienda Jitegemee. Kwa baada ya kumaliza Jitegemee nini A level, nilivyorudi mtaani sasa, nikakaa kama mwaka mmoja au miwili. 2012 ndo nikatoa wimbo wangu wa kwanza, kwa sababu kipindi hicho nikawa nishakutana na Bob Junior na tukai tena, yani mambo ya shule shule nishaachana nayo. Kwa hiyo napata muda mwingi sana wa kukaa studio kukesha na nini. Kwa baada ya hapo ndo nikaanza safari rasmi ya muziki. Nilitengeneza nyimbo nyingi, lakini watu waliichagua wengi Walaghai, na ndio ikatoka rasmi na watu wakanijua, nikaingia hadi kwenye tuzo za Kilimanjaro Music Award kwa kipindi hicho. Kwa hiyo ndio hiyo ilikuwa ni safari yangu, lakini shule zote ambazo nimesoma pia zimenichangia sana kunijenga kwenye pia swala langu la muziki, kwa sababu nimesoma Ilala Boma shule ya msingi, ambapo huko ndo nilikuwa ni karibu na mambo ya SKM na nikujuana na Dully Sykes pia. Alafu nikaja nikasoma Benjamin Mkapa, ambapo ni Kariakoo, karibu kabisa na nyumbani, mitaa miwili. Kwa hiyo ikanifanya niwe, japo napenda muziki, lakini shule, yani vitu vya shule vikawa viko karibu, yani sina bugu za nipande mabasi. Kwa hiyo yani hiyo yote imenicourage mpaka nikaweza kumaliza elimu zangu zote, japo sikuendelea na chuo.